Na leo wilaya pia tumeamua kupanda miti leo kwa sababu ya kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu leo ndo birthday yake. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Rais wetu anasherehekea birthday yake ya kuzaliwa. Na sisi kama wilaya tukasema tuungane na Mheshimiwa Rais kusherehekea siku hii ya kuzaliwa, lakini tuungane na TBC ambao kila tarehe 27 ya kila mwezi wanapanda miti ili kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo mnayaona nyinyi. Mheshimiwa Rais ni kinara wa kupambana na mabadiliko haya, na msingi mmojawapo wa kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ni pamoja na kupanda miti ili nchi yetu iwe evergreen, tuweze kupata mvua, tuweze kuwa na hewa safi. Hili ni msingi mmojawapo wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Niombe jambo hili la upandaji wa miti liwe ni endelevu. Tuwe na tabia ya kupanda miti. Hata ukipanda mti mmoja au miwili, sisi sote tuliopo hapa, ukipanda mti mmoja au miwili kila mwaka, tutajikuta mahali tumekuwa na msitu na hakutakuwa na jangwa katika nchi yetu ama katika wilaya yetu.
Sisi kama TFS kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati yake ya ulinzi na salama na halmashauri ya wilaya ya Maswa tumeshirikiana katika zoezi la kupanda miti. Upandaji wa miti siku ya leo ni sehemu ya kampeni ya mti wa mama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Panda jumla ya miti 3000. Pia nitoe wito kwa wananchi wote wilaya ya Maswa, taasisi zote za serikali iendeleze kupanda miti katika maeneo mbali.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa siku yake ya kuzaliwa. Sisi wanabukigi tumeamua kumpongeza kwa siku yake hii ya kuzaliwa kupanda miti. Tunampongeza kwa kutupa hela ya kujenga shule yetu ya Bukigi ya sekondari.
Faida ya kupanda miti ina maana kuna sababu nyingi. Ina maana kwanza ni kuboresha mazingira ya shule na kulinda majengo ili yasije yakapeuliwa na upepo.
Programu ya kupanda miti ni na imeshabiana na siku ya kuzaliwa ya rais wetu. Hii tumempatia kama zawadi mojawapo ya kumpa kwamba anastahili kuwa rais, kwa sababu ameweza kutuongoza kwa miaka yote hiyo, so tunampa kama shukrani na sisi.
Hii tunahakikisha kwamba inalindwa. Ikifika muda ambao mvua haipo, inaweza kuanza kumwagiliwa na wananchi wa kijiji cha Bugomba, kitongoji cha Bugomba, kijiji cha Bukigi. Kuanzia sasa hivi ili eneo hata ng'ombe hawafiki kuchungia. Tumeshaweka ulinzi, tumeshaweka na alama za kwamba mwisho kuchungia ni hapa.
Na leo ni siku ya kumbukumbu ya mama yetu Mama Samia Suluhu, na sisi tunampongeza kwa kupanda miti. But tunajua faida za miti, tutapata hewa nzuri, pia mazingira yetu yataonekana ni mazuri.
Ile slogan ninaposema kata mti panda mti, ukikata mti mmoja unatakiwa upande miti minne ili kupendezesha mazingira na kuhakikisha tunapata hewa safi pamoja na mvua. Kwa hiyo nashauri vijana na Watanzania kwa ujumla waendelee kupanda miti.
Happy